Hata kama umekuja kwa siku moja, hata kama umekuja kwa siku moja, siku moja kwa Bwana ni kama miaka elfu na miaka elfu ni kama siku moja. Mungu akutane na haja ya moyo wako, haijalishi ni ya muda gani, lakini kwa siku hii moja Mungu akupe ukamilifu ambao unahitaji kutoka kwako. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa baraka kwa semina hii, kwa uwepo wako na kwa wale waliopata nafasi ya siku zote pengine kadhaa, lakini tunakushukuru sana. Niwashukuru wazee wa kanisa, shukuru kamati, shukuru ofisi yangu ya usharika, nishukuru kwaya zote na kipekee praise ambao wametumika pamoja na mtumishi kwa siku zote bila hata kukosa moja. Mungu awabariki sana. Niwashukuru pia waombaji, kila mmoja kwa namna mlivyohusika. Lakini pia niwashukuru wachungaji kwa ushirikiano. Tambua uwepo wako Mchungaji Maliki. Mungu akubariki sana kutoka Besania Mongolo kwa kushiriki na sisi. Na nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Mesha Kibukuku, karibu huku mbele. Ukiwa unakuja tu na mimi nakushukuru hivyo, nikushukuru sana sana. Mungu akubariki sana kwa utayari wa kutumika ghafla bila maandalizi. Na mimi nilimwambia mchungaji, lakini baadaye nilikuambia kwamba Mungu ana ratiba yake. Inawezekana si tuliona siku hizi 8 ni za mchungaji, lakini hata hilo lililopita likakatiza hizo, pengine ndizo Mungu alikuwa ameziratibu huyu mtumishi atumike kabisa. Na nilisema na kwenu nilisema cha Bwana hakibadilishwi na majira na wala mazingira, kinabaki pale pale. Na ninaamini kwamba hizo siku mbili zilikuwa ni zimebeba kitu cha Bwana na waliojiandaa walipokea. Kwa hiyo tunakushukuru sana Baba kwa utayari huo. Mungu akubariki sana. Na mwisho nikushukuru mchungaji. Naamini tunakoelekea sasa ni ratiba ya neno na maombi, hata tusipoyasema haya lakini tumeshayasema. Nikushukuru sana. Mungu akubariki kwa utayari huo pamoja na changamoto zote zilizojitokeza, lakini neema ya Mungu imekufunika. Na katika changamoto nimeona kama upako umeongezeka zaidi kuliko hata ule wa mwanzo. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, aendelee kukutia nguvu. Na niwakaribishe katika ibada za masifu ya asubuhi na jioni ambazo tutaendelea nazo kwa wiki tunayoiendea kesho. Kwa hiyo karibuni wote, tutaendelea hapa na tutakuwepo tayari kwa ajili ya kuendelea kukuhudumia katika huduma zote ambazo zitahitajika kanisani. Tupo muda wote kukuhudumia. Mungu awabariki sana wote kwa namna mlivyoshiriki. Tunakushukuru mtu wetu wa mitambo ya media, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutuhudumia vizuri. Na mchungaji alikuwa ananiambia kuna watu wa chuo kikuu walikuwa wanafuatilia mpaka wamegombana na mchungaji kwamba kuna wakati hawakumuona kwa nini na nini. Kwa hiyo kumbe sadaka zetu mnazozitoa kwa ajili ya chombo hiki zinawafikia mbali kabisa. Ni wapi mchungaji ulisema? Wapi? Dar es Salaam. Naona sasa. Kwa hiyo mnapeleka huduma mbali. Kwa hiyo ukitoa sadaka yako inapeleka huduma mbali. Unaweza ukasema tu sisi hatuna shida, kuna watu wana shida na hiyo huduma. Mungu awabariki sana, tunakushukuru. Mungu akubariki. Na kwa maneno hayo ya shukrani, nitamke tu kwamba semina sasa tutaiahirisha baada ya mtumishi ambapo atasimama, lakini tu niseme kwamba tunaiahirisha semina hii mpaka pale ambapo tutatangaza tena, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Na kwa sababu hiyo sasa anayehitimisha tamko hili ni mtumishi wa Mungu Praise. Sasa karibu kwa wimbo mfupi wa kuabudu. Na kama hukupata bahasha jana za shukrani, kama hukupata bahasha jana za shukrani, leo tunahitimisha, basi wahudumu wataendelea kupita. Chukua bahasha ili umshukuru Mungu kwa siku hizi 8 kwa jinsi ambavyo amekuhudumia. Praise.
Nitasema ndio, nitasema ndio,
Kubwa, ndio kubwa, ndio kubwa, ndio. Na iwe hivyo. Amina, amina. Na iwe hivyo Bwana, na iwe hivyo Bwana, na iwe hivyo Bwana, na hivyo hivyo Bwana, na iwe hivyo, na iwe hivyo.
Kwenye wito huo Bwana.
Ndio, ndio Bwana, ndio, ndio, na iwe hivyo, na iwe hivyo, ndio kwako, ndio Yesu, kwako ndio, kwako ndio Yesu, ndio, ndio kwako, na iwe hivyo, na iwe hivyo, kwako ndio.
Niwe nacho nisiwe nacho bado ni ndio.
Kwa shetani hapana, hapana kwa shetani, kwa shetani hapana, hapana kwa shetani, lakini kwako Yesu ndio, ndio, na iwe hivyo, ndio kwako, ndio. Na jioni ya leo ndio, na jioni ya leo ndio, ndio kwako Yesu, ndio kwako Yesu, ndio kwako Yesu. Yeah. Oh Baba.
Nitumie Yesu wangu, nitumie Bwana, nitumie Bwana, nitumie Bwana.
Oh, oh, oh.
Wewe umeniamini, umeniamini Yesu.
Ndio, ndio.
Mimi ni nani nikatae? Ndio.
Tumekubali, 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 tumekubali Yesu, tumekubali, tumekubali Yesu, Yesu, tumekubali kwako Yesu, kwako tumekubali, kwako ni ndio Yesu. Hebu mwambie ndio Yesu kwa maneno machache, mwambie Yesu ndio, mwambie kwako ndio. Hebu tamka, hebu tabiri, tabiri jioni ya leo, mwambie Yesu ndio, mwambie Yesu ndio. Hebu sema kwa maneno ya kinywa chako, japo kunde, sema ndio. Hebu fungua kinywa chako, sema ndio. Yesu asikie ndio yako. Yesu asikie ndio yako. Yesu asikie ndio yako. Asikie ndio yako, wala sio ya mwingine. Asikie ya kwako, asikie ya kwako. Tamka, tamka ndio, tamka ndio, tamka ndio, tamka ndio, tamka ndio, tamka ndio. Ndio ya kwako ni ya maana jioni ya leo. Ndio ya kwako ni ya thamani jioni ya leo. Ndio, ndio ya kwako, ndio ya kwako, si ya jirani yako. Ndio ya kwako, si ya mwingine. Ndio ya kwako, ndio, ndio ya kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na tuseme amen. Kiweza mwadhimishe Bwana, pigie makofi ya kutosha. Kiweza mwadhimishe Bwana, pigie makofi ya kutosha, pigie makofi ya kutosha katika jina la Yesu. Ndio, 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 ndio kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Oh, rakeseterebo.
Ndio tunakuadhimisha Bwana, tunakuadhimisha. Mioyo yetu inakuadhimisha kama Hana, kama Hana. Mioyo yetu inakuadhimisha, mioyo yetu inakuadhimisha kama Hana, kama Hana. Tumeuona wokovu wako, tumeuona wokovu wako, tumeuona utukufu wako, tumeuona ushindi wako, tumeziona baraka zako. Baba, umetubariki katika madhabahu hii ya Agape, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Umetuona Mwokozi, tumeuona utukufu wako, ndio maana tunakuadhimisha. Sikia kukuadhimisha kwetu, sikia sifa hizi tunakurudishia, zifike kama manukato kwenye kiti chako cha enzi. Tunakushukuru kwa shukrani ya Omega, kwa shukrani ya Omega, kwa shukrani ya Omega, kwa shukrani ya Omega, kwa shukrani ya Omega. E Bwana, umetusikiliza siku ya kwanza tukikushukuru, umetusikiliza siku ya pili tukikushukuru, umetusikiliza siku ya tatu na ile ya nne na ile ya tano na ile ya sita na ile ya saba. Leo tunakujia na shukrani ya Omega, shukrani ya Omega, shukrani ya Omega.
Shukrani ya Omega, shukrani ya Omega, shukrani ya Omega, shukrani ya Omega. Baba, katika jina la Yesu, wingu lako limetufunika, wingu lako limetufunika, uwepo wako umetufunika. Tunakushukuru, asante, asante kwa upako ule wa Omega, asante katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana.
Ndio.
Nimekubali wito huu e Yesu, nimekubali haya maisha Bwana. Ninasema ndio. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi unavyoweza. Shangilie, mwadhimishe Bwana. Karibu pate nafasi ya kukaa kabla hamjaenda kukaa. Baba mchungaji kiongozi alishawashukuru, na mimi niomba niwashike mkono mnapoenda kukaa. Mungu awakumbuke, Mungu awakumbuke, Mungu awakumbuke sana. Mmekuwa Walawi katika madhabahu hii, mbingu ziwakumbuke. Baraka zote za Kilawi ziende pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mbingu ziwakumbuke, mbingu ziwakumbuke. Kwa niaba ya waimbaji wengine wote, mbingu ziwakumbuke. Hata wale ambao hawajafika siku ya leo, Mungu asiyejalishwa na umbali hawafuate popote pale walipo, wakutane na nguvu za Mungu. Mungu awakumbuke. Mekaa hekaluni kwa Mungu kwa muda wote wa kutosha. Mbingu ziwakumbuke na wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi. Tupate nafasi ya kuketi. Nakushukuru Baba Mchungaji Gideon kwa ajili ya kukaa kwenye zamu yako. Yesu alimuuliza Petro, je, wanipenda? Petro akasema, Bwana wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Akasema, chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Kuna watu mtaingia mbinguni kwa sababu mlisimama vizuri kwenye zamu zenu. Mungu awakumbuke. Mchungaji mwenza, asante rafiki yangu. Siku zote tumekuwa pamoja, kwa na tabasamu la nguvu kweli kabisa. Mungu akubariki sana. Asante mtumishi wa Mungu, nimekuona tena leo. Mungu akubariki sana. Asante sana Bukuku. Asante sana. Njoo kwanza Bukuku, njoo. Katika jinsi ya ajabu sana, katika jinsi ya ajabu sana, Baba mchungaji Gideon, huyu baba tunazaliwa naye kijiji kimoja. Tukiwa nyumbani hatuna heshima, lakini tukiwa mbali mbingu zinatupa heshima kubwa. Kwa hiyo tunazaliwa pamoja, tumekamata wale samaki wa mtoni kwenye mto unaitwa mto Sasa. Tumekamata pamoja, tunachochea samaki huku, tunakamata hivi. Hatujaokoka huo muda. Tunakusanya, tukikutana Kahama, tumekuwa viumbe vipya, ya kale yote yamepita, yote yamekuwa mapya. Baba mchungaji Gideon, mimi nilitembelea imani yako. Nikimhoji alikuwa anazungumza namna hii. Nikimhoji namna hii, anazungumza namna hii, utasikia anasema hivi. Anasema Mungu atajitwalia mtu atakayehubiri. Nasema ngoja nimwendee tena mchungaji Gideon, itakuwaje? Ananizima kwa neno moja tu, Mungu atajitwalia. Sikize, mara ya tatu nilikuja kugundua nisiendelee kumuuliza, imani yangu mimi isije ikatindika, nitembelee imani yake yeye. Tulipokutana na huyu mtu tena, amekuja tukunisalimia, mchungaji Gideon akaniambia hivi, unajua huyu ndiye atakayesimama badala yako. Nikajua kabisa upako aliotumia mchungaji Gideon ni upako wa mlima Moria, ambako Ibrahim alikuwa anamwambia mtoto wake Bwana atajitwalia.
Bwana atajitwalia. Alizungumza kwa muda wa masaa kadhaa mchungaji Gideon, lakini kumbe Mungu atamsimamisha huyu mahali pa siku 2 na bila kuyumba. Mungu akubariki sana. Asante sana. Ishi na Yesu kwenye nchi ya watu. Ishi na Yesu kwenye nchi ya watu. Mungu atakuinulia watu. Kaa vizuri, fanya biashara. Usirudi kule kijijini Kapugi kumejaa. Tembea, nenda. Inua sadaka yako juu. Jehova Mungu, sadaka hii ambayo watoto wako tutakutumikia nayo, tunaomba ifanyike kwa kumbukumbu kwa ajili ya siku 8 za semina mahali hapa. Baba, ukaibariki, ukaitukuze, ifike kama manukato mbele ya kiti chako cha enzi, kama vile sadaka ya Kornelio ilifanyika kwa kumbukumbu, na sadaka zetu jioni ya leo ziwe kumbukumbu mbele ya kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu, amen. Tutatoa sadaka wakati watu watakapokuwa wameongezeka zaidi. Tutasoma maneno ya Mungu. Kuna package ya mwisho. Kuna package ya mwisho. Usipange kuikosa. Unaweza ukajiuliza kwa nini nakuomba usipange kuikosa. Unaweza ukafika kanisani bado usisikilize. Unaweza ukafika kanisani bado ukaamua huu na chati kikaa kwenye dawati. Usipange kukosa. Kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 31 na ule mstari wa 32. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 ule mstari wa 31 na ule wa 32. Injili ya Mathayo Mtakatifu ile sura ya 6 ule na 1. Katika utatu na watangulia kusoma. Uone ule mstari unasema, msisumbukie, msisumbuke. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Mstari wa 32b unasema, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Sikiliza. Kama umewahi kujiuliza bajeti yoyote ya nyumbani kwako, kama umewahi kujiuliza mtakula nini, kama umewahi kujiuliza mtakunywa nini, kama umewahi kujiuliza mtavaa nini, Biblia Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 32 unasema, 32 unasema, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua mahitaji hayo yote. Samani, mimi nisije nikakusingizia. Nisije nikakusingizia. Mimi sasa hivi ukiniuliza akina Bukuku ndio baba zako, mara mia unipige, lakini nitakataa. Nitasema baba zangu ni Mwambeta, sio Bukuku. Narudia tena. Ukiniuliza wewe ni ukoo akina Bukuku, nitasema no, big no. I'm Mwambeta, I'm not Bukuku. Na mimi nisikusingizia jioni ya leo. Sitaki kukusingizia. Sitaki tukosane siku ya mwisho.
Ninaomba nikuhoji wewe mwenyewe. Je, unakubaliana na Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 32b kwamba baba yako anakaa mbinguni? Kama unakubaliana useme kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Kama ukubaliani, nyamaza kimya. Je, liturujia ya Kimoravian ninasema, je, unakiri mbele za Mungu mtakatifu kwamba Mungu wa mbinguni ndio baba yako? Inamalizia inasema kama unakiri sema ndio nakiri kweli. Msiokiri toka nje. Hata nikikutoa nje sasa hivi unanifanya nini? Dakika zenyewe zimeisha. Sikiliza, wengi wamekiri kwamba Mathayo Mtakatifu sura ya 6 32b baba yenu nyie anakaa mbinguni. Jipigie makofi wenyewe. Mmefaulu mtihani. Yaani naona wivu mpaka ulimwengu wa roho. Natamani ningekuwa mchungaji wa Agape. Unakaa na watu wanaoelewa, upstairs zao za kiroho ziko juu. Raha kweli. Yaani raha sana, raha sana. Wako wapi wanaoelewa? Raha sana, raha sana. Kama umekubaliana kwamba aliyesemwa sura ya 6 Mathayo mstari wa 32b ndio baba yako, anayajua mahitaji yako yote, ule nini, uvae nini, unywe nini, anaelewa. Sasa uone neno ninaloanza nalo. Msisumbuke. Utaamua mwenyewe jioni ya leo kusuka au kunyoa. Ukiamua kuendelea kusumbuka, sumbuka sana. Pale katikati Biblia imeeleza kitu kigumu sana, mtumishi wa Mungu. Imesema maana mataifa ndio wanafanya hivi. Kwa hiyo wewe kama sio mataifa usifanye wanavyofanya mataifa. Fanya mbingu zinavyotaka ufanye. Samahani sana. Samahani sana. Ukisoma Injili usisikilize, usifungue. Ukisoma Agano la Kale kitabu cha Ezekiel ni sura ya 18. Sikiliza vizuri. Biblia inasema maana yake nini? Maana yake nini? Mkawa na usemi namna hii kwamba baba zetu walikula zabibu mbichi, watoto wametiwa ganzi la meno. Tena haisemi hivyo kirahisi, nasema maana yake nini? Dunia yote mkawa na usemi huu kwamba baba zetu walikula zabibu mbichi, watoto wametiwa ganzi la meno. Inasema tangu sasa hamtumie usemi huo tena. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Sikiliza, wewe mwenye haki usiige statements za wasiokuwa haki. Wa mataifa wakilalamika juu ya uchumi, usiwaige. Kuna kipindi nchi nzima ya Tanzania, sio miaka mingi iliyopita, walikuwa na usemi mmoja nchi nzima, utasikia vyuma vimekaza. Mimi nilikuwa nawakemea sana, nilikuwa mkuu wa kanisa muda huo, the president of the Moravian Church in Southern Diocese of the Moravian Church. Kwa hiyo unakuta mchungaji naye anahubiri kwenye madhabahu, anasema vyuma vimekaza. Nilikuwa nawashusha kwenye madhabahu, wakasemee chooni, toilet ndio wakasemee, wasiseme kwenye madhabahu. Madhabahu ya Agape isije kasikia na kudaka. Naomba unitetee. Mwinjilisti tunakokwenda naye hatumalizi salama. Katamkie chooni. Unisikilize. Ukiwa na imani ndogo, unaona vyuma vimekaza, baki nayo rohoni mwako, usituambukize.
Unaona Yesu yuko kwenye control. Usituambukize. Wale wamama watatu waliokuwa wanakwenda kaburini, wanaenda kaburini namna hii, kungalikiza bado. Mmoja aliwaambia lile jiwe haliwezekani, wengine wawili wakasema tunaendelea na safari, kitaeleweka mbele ya safari. Hata kama jiwe ni kubwa mno, mbingu zinajua zitafanya nini. Usituambukize shoti zako ziwe shoti zetu. Upande huu inaonekana muelewi. Abaki aliyekalia vyombo tu, wote hama ngupande. Mama Kura bado umekaa, nyanyuka njoo wote. Kwa hiyo wewe unatuchelewesha muda, utalipa. Kaa hapa kiti cha mbele. Wewe unabeba sweta, unatuchelewesha. Wapigieni makofi hawa. Hawa hawaji mpaka umewapigia makofi. Ongeza makofi yeye. Wewe wapigie tu. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Baba wa mbinguni anajua kwamba wewe una mahitaji. Kama anajua, uwe na uhakika atahangaika naye. Kichwa tunachokisindikiza leo kinasema Yesu akiwepo atadetermine, ataamua matokeo. Sasa hiyo ndio inazaa ile 6 sasa 33 inasema basi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kumbuka mstari wa 31 unasema tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Mstari wa 32 unasema Baba yenu wa mbinguni anayajua. Mstari wa 33 unasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo uone. Mstari wa 33 unarudia kilichosemwa mstari wa 32. Sasa sikiliza, kilizaa nini? Kilizaa kitu cha ajabu sana. Kilizaa Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 6. Sijajua kwa nini utaona hivi. Hebu nipungie mkono juu. Yaani utaona leo tunaenda tutazungumza Yohana sura ya 6, Marko sura ya 6, Mathayo sura ya 6. Nisikize. Warokole hamchelewi kuinterpret, basi ni 6 6. Hamchelewi kukusanya maombi. Mimi nawastukiaga nyie. Sikiliza vizuri. Marko sura ya 6. Marko sura ya 6. Tutasoma mistari 10 ni mingi. Marko sura ya 6. Kumbuka tumesoma Mathayo sura ya 6. Tunaingia Marko sura ya 6. Mstari ule wa 34. Mstari wa 34. Ukianza ule mstari wa 30 unasema, na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari ya mambo walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njooni peke yenu faragani, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuweko watu wengi wakija wakija wakienda, hata nafasi haikuwepo ya kula. Wakaenda zao faragani mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Mstari wa 34, naye Yesu aliposhuka mashuani akaona mkutano mkuu, akawahurumia kwa sababu walikuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mengi. Hata zilipofika nyingi za mchana, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kumekuchwa, waage watu hawa ili waende zao mashuani na vijijini kando kando, ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulia chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkaitazame. Walipokwisha kujua, wakasema ni mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakawaketisha safu safu, hapa 100 na hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akatazama mbinguni, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Na wale samaki wawili wote pia wakala na kushiba, wakaokota vipande vilivyomegwa na kuweza kuvijaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000. Amen. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Wale makutano 5,000 wanaume tu. Na kwenye jamii zote wanaume ni wachache kuliko wanawake. Kwa hiyo Biblia ikisema wanaume 5,000, uwe na uhakika wanawake na watoto walikuwa zaidi ya 8,000. Na wote walikula na wote walishiba. Nisikize vizuri. Sikiliza vizuri sana. Wangapi tunamaliza semina pamoja? Tupungiane mikono juu namna hii. Nisikize vizuri. Wale watu 5,000 waliotajwa, ukisoma Biblia kwa utulivu utaona walitoka walikotoka kuhubiri thenashara. Kwa hiyo walipoona ile miujiza wa wale mitume, wakati mitume wanaondoka walikokuwa na hubiri, wale walianza kuwafuata wanakokwenda, na humo njiani wakajikusanya. Kwa hiyo wale 5,000 ni matokeo ya injili ya mitume walikokuwa. Usikize vizuri. Kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi? Jiulize rohoni, kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi, nyie mitume wapeni hao 5,000 chakula? Mwawahi kujiuliza? Yaani Yesu anaona watu wako 5,000, haoni wanaume tu. Akihesabu na wanawake. Walioponywa mapepo hawakuwa wanaume tu, walikuwa na wanawake. Kwa hiyo kuna watu zaidi ya 13,000 hapo pengine. Yesu anasema wapeni ninyi chakula. Kwa nini Yesu aseme hivyo? Na anajua wale mitume hawana chakula. Usifikirie sentensi imeingia kwa bahati mbaya. Akawaambia mitume, wapeni ninyi hao watu chakula wale. Kwa nini? Yesu alitaka kuambia mitume, niliwaambia mnakokwenda kautangazeni ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu una package ya chakula. Nawaona, nimemwona shetani akianguka kama umeme. Package ya ufalme wa Mungu inaponya mapepo, inadondosha zile falme za shetani. Sikiliza, mnao ufalme wa Mungu, mwaweza kuomba chakula kikaja. Sikiliza vizuri mtumishi wa Mungu. Brother, it was zero distance kati ya Yesu alipokuwa sema wapeni chakula, alikuwa amesimama hapo hapo na mitume alisimama hapo. Saa ile Yesu alipoona hawajamuelewa, aliomba hapo hapo. Kwa lugha nyingine, mitume wangeweza kuomba kabla Yesu hajaomba, chakula kingekuja. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Kama umeelewa vizuri, ufalme wa Mungu umekwisha kukujia. Ufalme wa Mungu unatawala pamoja na wewe.
Sikiliza, simama nafasi ya Yesu, utafanya makubwa kuliko Yesu aliyofanya. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi, wangempigia Yesu makofi. Ukiona Yesu anasema wapeni ninyi chakula, waliporudi mwilini akasema okay, mmerudi mwilini sawa. Wakasema sisi ndugu, tusikudanganye, sisi imeshindikana. Alimwambia Petro, can you come? Petro aliongea Kiingereza, please, please, I beseech you, command me to walk on the water. Command me, niamuru nije juu ya maji. Akamwambia njoo. Alipoanza kutembea namna hii, Petro alipotembea akasema hivi inawezekana, akazama. Hawa wakasema hivi, tuwape sisi chakula. Wangemuuliza Yesu. Katika vitu navipenda lakini vinaniuma sana ni pale ambapo Yesu anakuaga na anaweza kuwa na wanafunzi 12 alafu akampenda zaidi mmoja wapo. Yaani inaniuma sana nikifikiria tunafunga wote lakini Yesu anawapendelea wengine. Inaniuma sana. Ningekuwepo hapo mimi ningesema samani Yesu, tusikujibu haraka. Umesema tuwape chakula hawa. Ningeenda saa hizo kwa Yohana. Ningewa Yohana, wewe mnaelewana sana na Yesu. Hebu muulize ana maana nini? Kabla ya kusema tumeferi, usiferi haraka. Wangapi wanaelewa usiferi haraka? Na jioni ya leo tunang'oa roho ya kuferi, tunapandikiza roho ya kufaulu. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Ndio, ndio, kwetu hakutakuwa na roho ya kuferi, kutakuwa na roho ya kushinda. Wangeenda anasema tuulizieko. Tuulizieko. Yaani Yesu alimpenda Yohana bara. Walimwambia mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakakosa kuelewa. Wakaenda wakamwambia, wewe uliyelala kifuani, please tuulizieko ana maana gani? Akasema nina maana hii, Yuda atanisaliti. Akatoa majibu. Sikiliza, ufalme wa Mungu ulikuwa umekaa na Yesu hapo, alafu ufalme wa Mungu umekaa na mitume wote. Na Yesu amewaambia nimemwona shetani akidondoka kama umeme. Alikuwa anawadhibitishia kwamba nyie mna ufalme wa Mungu. Mbinguni wanawafahamu, duniani wanawafahamu. Sikiliza, na shetani anawajua. Ukitaka kujua kwamba ufalme wa Mungu haukuwa kwa Yesu peke yake, ulikuwa pamoja na kwa mitume. Akawaambia msifurahi kwa sababu mapepo yamewatii, lakini nimejiridhisha majina yenu yameandikwa mbinguni. Jamani, samani, wewe fikiria kama Yesu leo akakuhakikishia akasema jina lako limeandikwa mbinguni, si tayari ni memba wa kingdom ya Mungu? Sikiza vizuri. Kwa hiyo kama unakubaliana kwamba Yesu aliwaambia msifurahi kwa sababu mapepo yamewatii, furahini kwa sababu ufalme wa Mungu, kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sikiliza, na wao walikuwa na ufalme wa Mungu, wangeweza kuomba ile mikate mitano ifanye multiplication iongezeke, na wale samaki waongezeke. Wangeweza kuomba, muujiza ungetokea. Hebu njoo tusogee kidogo mbele, njoo tusogee kidogo mbele, unisikilize vizuri. Yesu akaomba ule mkate, ile mikate mitano hiyo mingi, halafu akaomba ile samaki, wale samaki wawe wengi, wale watu 5,000. Sikiliza, tuongee taratibu. Yesu aliombaje? Ngoja nisome kitabu cha Injili moja uone. Sikiliza, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya ngapi? Kumbe kuna watu wanasikiliza semina hapa. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya ngapi? Jipigieni tena makofi. Tunatembea na 6:6 leo. Sikiliza vizuri. Ule mstari wa 32. Ule mstari wa 32 unasema namna hii. Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka kwamba sasa hivi samani sana. Hebu niangalie huko. Niangalie huko. Wangapi wanakumbuka kwamba siku ya leo jioni hii tumesoma Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mistari ya 30 na mumepunga mkono? Wangapi mnakumbuka kwamba sasa hivi tumesoma Injili ya Marko Mtakatifu mistari ya 30 na tunakwenda tena Injili ya Yohana Mtakatifu mistari ya 30 na tunasoma ule mstari wa 32. Mstari wa 32 unasema namna hii. Mstari wa 32 unasema namna hii. Na utafuta. Wakaenda zao faragani mashuani. Umeona? Twende Yohana sasa. Natakiwa kusoma Yohana 6:32. Nimeona 6:32. Biblia inasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa nini? Chakula cha kweli kitokacho mbinguni, kitokacho mbinguni. Nirudie tena. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, sio Musa aliyewapa kile chakula cha mbinguni. Hebu nipungieni mkono juu. Samani, nikikwambia hivi, wewe unaniambia hivi, aliyekuendesha dereva juzi kwenye gari la Karokora anaitwa Ibrahim. Alafu mimi nakwambia ngoja, anaitwa Duncan aliyekuendesha kwenye gari la Karokora. Alafu mimi nakwambia haitwi Duncan, anaitwa Yusuf. Usikilize vizuri ubishani wetu. Wayahudi walimwambia Yesu, walimwambia hivi Wayahudi, aliyetengeneza ile mikate, aliyetupa jangwani ni Musa. Yesu anasema sio Musa. Uwe na uhakika Yesu anamjua aliyewapa Waisraeli mikate jangwani. Ukiniambia aliyepiga kinanda ni Mwamakura, nikisema sio Mwamakura, ujue mimi namfahamu aliyepiga kinanda. Wangapi tunasafiri sawa sawa? Siku mbili zilizopita tulikuwa tunazungumza namna hii kwamba Musa hakuwa peke yake jangwani, alikuwa na nyoka wa shaba. Na Mungu alimwambia muinue nyoka wa shaba juu. Tulikubaliana juzi kwamba aliyeinuliwa jangwani hakuwa nyoka wa shaba, haukuwa mdoli, alikuwa Yesu wa Nazareth. Nitangaze tena jioni ya leo, aliyewapa mana jangwani hakuwa Musa. Yesu alikuweko kwenye bekari ya mbinguni iliyotengeneza mana zilizoshuka kuja kwa Musa. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Hauna namna nyingine ya kutafsiri Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 32. Hauna namna nyingine zaidi ya kumtaja Yesu. Sikiliza vizuri sana. Kama unakubali kwamba Yesu ndiye anayezungumzwa Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 32, nitangaze, ndio huyo huyo aliyewaambia thenashara wale mitume, msibebe mikate, kama nilivyoachilia jangwani nitaachilia mikate mnakokwenda kuhubiri Injili. Hajabadilika. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kabla hajavaa mwili wa kibinadamu alikuwa anaendelea na operation. Alikuwa kama nyoka wa shaba, watu wakapona, watu wakapata afya. Alikuwa mkate wa uzima. Sikiliza, alikuwa mkate wa uzima. Zile mana za jangwani zilifananishwa na yeye. Kwa hiyo akiwa mbinguni alianza kutengeneza ile mikate, alafu inanyesha kama mvua, inanyesha kama mvua, inanyesha kama mvua. Na mtangaza jioni ya leo, Yesu ana uwezo wa kuamua matokeo ya maisha yako. Ana uwezo. Ungeelewa, ungempigia Yesu makofi, ungempigia na vigeregere, ungemshangilia Yesu. Ana uwezo wa kuamua matokeo. Sikiliza vizuri mtumishi. Safari hii hayuko mbinguni kwenye somo tuliosoma, yuko duniani na yuko na mitume. Usikize alichokifanya. Kwa hiyo huwezi tena kuona ile mikate ikinyesha. Ilinyesha kwa sababu yeye ndio source, yeye ndio mkate wa uzima. Ilinyesha kutoka mbinguni kwa sababu yeye alikuwa mbinguni. Kama yuko duniani itatokea hapo hapo alipo. Wangapi tunaelewana? Kitabu cha Kutoka ukikisoma vizuri kinasema zile mana zilitoka mbinguni, na yeye mwenyewe anasema sio Musa aliyewapa ile mikate jangwani, bali ni yeye. Kama alikuwa mbinguni, mikate itatoka mbinguni. Akiwa Kahama, mikate itatoka Kahama. Akiwa Mbeya, mikate itatoka Mbeya. Akiwa Dar es Salaam, mikate itatoka Dar es Salaam. Yesu alipo ana uwezo wa kuamua matokeo. Sikiliza watumishi wa Mungu, kama tunakubaliana hilo, kama tunakubaliana hilo, kama tunakubaliana hilo, safari hii design ya muujiza wa Yesu imechange kidogo. Anataka atumie ulicho nacho kwanza. Ndio tumalize namna hii kwenye semina ya uchumi. Ndio tumalize namna hii. Nirudie tena. Kwa sababu alikuwa mbinguni na anasema sio Musa aliyewapa ile mikate, bali ni yeye. Mikate ilitoka mbinguni. Kwa sababu saa hiyo yuko na mitume, yuko na makutano, muujiza utatoka hapo hapo alipo. Nisikilize vizuri sana. Haijalishi unakaa kwenye nyumba ya kupanga, bado unaye hapo hapo, na muujiza utatoka hapo hapo. Baba mchungaji, asubuhi tumekariri njia moja, baba mchungaji, moja tu. Utasikia tunawaambia watu pokea, pokea, pokea hela toka mbinguni. Pokea, pokea, pokea magari toka mbinguni. Unisikilize, tunakuwa kama hatujakomaa. Wangapi mmesikia Daniel Mgogo alivyo crash? Alivyo amecrash kabisa. Anasema, mnawaambia watu tokea, pokea, pokea gari, pokea gari toka mbinguni. Ilinipa mawazo sana kwamba sasa anataka tuombaje? Yaani unaanza kuambia watu pokea, pokea gari toka mbinguni. Magari yanatoka Japan. Sikiliza, twende taratibu. Somo la leo lina majibu. Sikiliza, sio kazi yetu kama wahubiri kukuambia pokea ng'ombe toka mbinguni. Mungu alishaziumba ng'ombe, ng'ombe ziko tayari duniani. Sio kazi yetu kukuambia pokea magari toka mbinguni. Magari yanatengenezwa Japan na South Africa.
Digrii yangu ya pili nimemalizia South Africa, Cape Town. Nisikiza vizuri. Nimefanikiwa, nimeenda zaidi ya mara tatu sasa kikazi South Africa. Nimelala kwenye kitanda, wamenipeleka tourism, kwenye utalii. Nimelala kwenye kitanda Mandela alipolala. Na mimi nikwambie, nikuhakikishie, ningekuwa sijaokoka ningekuwa rofa na South Africa nisingeenda. Na ndio maana natamani siku zingekuwa zinaongezeka, tufukuze mji mzima wa Kahama, warevi wote waokoke. Kuna mambo wanayakosa kwa sababu hawana ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nimeona na magari yanakutengenezwa. Sikiliza, mbingu zimetuagiza tubadili mfumo wa mafundisho. Wewe unataka gari, tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Uko wapi? Sikiliza, ukikaa na ufalme wa Mungu, kawaida ufalme wa Mungu, Yesu aliwaambia wale thenashara, nendeni mkatangaze habari za ufalme wa Mungu. Msiende na hela, hela zitazaliwa na ufalme wa Mungu. Msiende na mikate, mikate itazaliwa na ufalme wa Mungu. Msiende na viatu, viatu vitalindwa mlivyovaa na ufalme wa Mungu. Tukiwaambia watu waokoke, wamjue Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hela zitamfuata Yesu aliyekaa ndani ya Wamasai. Hela zitamfuata Yesu aliyekaa ndani ya Wasukuma. Hela zitamfuata Yesu aliyekaa ndani ya Wanyakyusa. Wako wapi watu wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Unisikilize, ukihesabu zile hela utaagiza gari Japan. Ukihesabu zile hela utaagiza gari Japan. Tutawachanganya tukisema subiri, subiri litatu, unaangalia labda Mungu anatanguliza kwanza spana. Mungu anachofanya anakupa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu nakupa wewe hela, ndio unaenda kununua spana. Bwana asifiwe. Ngoja tuzungumze tu kidogo tumalize namna. Tuzungumze tu kidogo tumalize namna. Unisikize vizuri. Yesu akasema sio Musa aliyewapa ile mikate, lakini Baba wa mbinguni anawapa ninyi mkate wa uzima. Wanamuuliza uko wapi? Anasema ndio mimi hapa. Akawaambia ndio mimi. Yesu akajitambulisha ndio yeye. Tulizungumza juzi, akawaambia tupeni nyavu mkono wa kuume, na yeye alisimama na boti namna hii. Alijua wale samaki wataanza kukimbia kwenda kumpa shikamoo Yesu. Kabla hawajamfikia Yesu na kumpa shikamoo, watanaswa na nyavu za Petro na wana wa Zebedayo. Na mimi nitangaze jioni ya leo, kana Yesu, samaki watamfuata Yesu. Kana Yesu, pesa zitamfuata Yesu. Kana Yesu, dhahabu za Yusufu na Mariamu zilizotoka kwa mamajusi zitamfuata Yesu. Wangapi wanaelewa somo? Wangapi wanaelewa somo? Unisikilize vizuri namna hii. Lakini namba 3, tumemaliza lile la kwanza. Wale wanafunzi wangeweza kutulia kwanza kabla hawajamwambia Yesu we can't do, we cannot do. Wangetulia kidogo, wangewaza. Walienda kusiko na chakula wamekula, walienda kusiko kuwa na hela wamerudi na hela. Wangewaza kwanza. Lakini jambo la pili ni hili, Yesu alipo ndipo muujiza ulipo. Yesu alipo ndipo mikate ilipo. Lakini jambo la tatu, Yesu hajawahi fanya nje ya alipo.
Kwa hiyo akikuta mikate mitano, ataanzia muujiza kwenye mikate mitano. Akikuta visamaki vidogo viwili, ataanzia muujiza kwenye visamaki. Kwa nini tunazungumza hivyo kwenye uchumi? Usisubutu kukaa bila chochote. Yesu atashindwa starting point. Ngoja. Ngoja naona hii. Yesu akikukuta unapika maandazi, ataamuru benki ya NMB itunge sheria kwamba tutakula maandazi kila asubuhi. Shikamoo Mungu. Bro, fikiria mchungaji. Yaani jioni ya leo na wewe. Yaani na wewe. Fikiria mtumishi wa Mungu. Fikiria NMB wakaweka resolution. Wakaweka makubaliano. Minutes zinasema ni maandazi kila asubuhi na chai. Ukitaka hiyo tenda, una hera, utanuka hera. Kwa sababu hera zote tumezipeleka wanazo. Wanaanza kulia maandazi yako wewe. Yaani wewe ni hera saa hiyo hiyo. Unisikilize, utanunua boda boda ya milioni 3 ya malengo kutokana na maandazi yanayonunuliwa na NMB. Anaanzia kwenye kitu fulani, haanzi hewani, yuko duniani. Kwa hiyo lazima aanzie hapo hapo. Nazungumza na watu wachache jioni ya leo walio na apartment moja. Yesu ataanza na wewe kwenye apartment moja, utakuwa na apartment 30. Sema amina kubwa. Yesu hajasikia, sema amina kubwa. Yesu hajasikia, sema amina kubwa. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Wangempigia Yesu makofi. Mungu akupe katika jina la Yesu. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Utaanza na maandazi ya kupeleka CRDB. Sikiliza, hauishi hapo. Yesu anaanza na ulicho nacho. Maandazi yako yatapata sifa. Yakipata sifa, wewe utakuwa katara wa mikutano yote ya CRDB nyanda za juu kusini. Yaani utalipwa mpaka ushangae. Unajua neno linalotimia hapo ni lipi? Ni ile Mathayo 6:34. Ayajua hayo yote. 33 inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Shika sana kitu kuzidishiwa. Kiingereza wanasema multiplication. It multiply. Inajizidisha. Biblia mahali pengine inasema inajiongeza. Lakini utafikiri kujiongeza ni slow kuliko kujizidisha. Usifikiri tu neno limejitokeza kwenye Biblia. Biblia inasema kila andiko lafaa kwa mafundisho. Sifikiri Biblia ilikuwa inapoteza tu wino. Yesu akiwepo vitu vinajizidisha, vinajizidisha, vinajizidisha. Unasikiliza, mwaka 93 nilipookoka, Mungu alimweka mzigo ndani yangu. Kwa hiyo sikuwa na kibali kingine. Sijui kualikwa kipindi hicho. Kwa nilinyoka na hospitali. Nilikuwa nakimbia kutoka nyumbani. Ni kilomita zaidi ya 15, huyu anafahamu. Nakimbia na wahi hospitali ili saa ya kuona wagonjwa na mimi nipo. Na saa zingine baba yangu ananiambia, baba yangu alikuwa mshindi wa zao la kahawa wilaya nzima ya Rungwe. Ananiambia wewe unategea kazi, lazima uchume madebe 10. Namwambia Mungu niletee malaika. Ila Mungu ajenda iko pale pale, saa 8 lazima nichomoke. Lazima madebe yamefika. Baba anapopima yale madebe aliyonipangia, anasema madebe 10, akijua asifikishi. Inapofika ile saa 8, baba akija kupima anakuta yako 14.
Ananiuliza umechumaje? Labda ulikuwa unachuma na kawa mbichi. Anaanza kukagua namna hii. Labda ulikuwa unachuma na kawa mbichi. Anajua nimeongoza kuchuma kawa iliyoiva vizuri, lakini na debe 14. Ananiambia nenda. Nakwambia nakimbia na wai. Sasa hiyo boundary yangu ya kuhubiri iko hospitali hospitali. Baadaye nikaanza kualikwa mchungaji. Mchungaji nilianza kualikwa. Kwa nini? Mungu anachofanya ni multiplication. Ana multiply. Mungu akuzidishe katika jina la Yesu. Akuzidishe, akuzidishe katika jina la Yesu. Wako wapi wanaoelewa? Akuzidishe katika jina la Yesu. Uzidi sana, viwango vyako viwe double double, vizidi sana. Biblia inasema na hayo mnayoyahitaji atawazidishia. Sasa sikiliza, tunamaliza namna hii. Alianza kwenye mikate anayoiona. Nisikilize. Anaanza kwa mikate anayoiona. Sitaki kupotezea muda. Uniruhusu niseme kwa kichwa. Kisoma kitabu cha Wafalme, ni Wafalme wa kwanza, wa pili nitakutajia. Usifungue Biblia. Lakini nazungumza habari za yule mwanamke. Elisha akamuuliza, una nini? Akasema sina kitu. Ulione jibu la kwanza. Hujanielewa? Ili pakuume unisikilize vizuri. Mtu anakuuliza wewe ni mtu? Unasema mimi sio mtu. Halafu mimi ni mtu. Unatakiwa ukapimwe psychiatric. Anakuuliza wewe unaitwa Yona, unasema mimi sio Yona, mimi ni Yona. Sasa afadhali hiyo nyepesi. Wewe ni mtu? Hapana, mimi ni mtu. Elisha alimuuliza yule mama, una nini nyumbani mwako? Akasema mimi sina kitu. Sasa yeye akasema nina chupa ya mafuta. Ukikutana na mbingu utasema yote. Bado hamjasema, mtasema. Yaani ukikutana na Yesu utasema yote, utasema, utasema yote. Ninachompendea Yesu, wala hata sikulazimishi. Sikulazimishi. Lakini mimi ninachompendea Yesu, hata nikikosea anajua nimezungumza kama mwanadamu. Bado hatanitupa, atanileta tu kwenye laini. Atanileta tu kwenye laini. Elisha akamwambia mama, nyosha maelezo, una nini nyumbani? Akasema nina chupa ya mafuta. Akasema tunaanzia hapo. Wewe una hela? Sina hela, nina hela. Mbingu zitakusubiria tu unyoshe maelezo. Akamwambia mama, iko wapi hiyo chupa? Akasema iko. Akasema kaazime vyombo kwa majirani zako. Ukitaka kujua yule mama alikuwa maskini, manake alikuwa hana majaba nyumbani, hana ndoo, hana madumu, hata yale ya NCCF alikuwa hana, ya Sadek alikuwa hana. Ngoja niupe muda umasikini. Ngoja niupe muda umasikini. Nitakosa majaba leo, nitakosa madumu leo, lakini iko siku Mungu atayaamuru na madumu ya majirani yaje kusaidia kubeba hela zangu. Eish. Kwenye amri 10 mwe jamani, mchungaji mwenza wa Gideon, utanisaidia kuniombea msamaha kwa Gideon nikiondoka. Uwe mwaminifu mpaka kufa. Nisaidie tu kuniombea msamaha. Nisaidie tu kuniombea msamaha kwa Gideon. Nisikize vizuri. Kwenye amri 10 wanasema usitamani mke wa jirani yako. Umeelewa? Kwa nini Biblia inasema usitamani mke wa jirani yako? Iko siku utaazima madumu yake kubebea utajiri.
Mke wa jirani yako ni mchepuko wako, alafu siku unataka mapipa ya kujazia mafuta ya muujiza wako, atakunyima. Nisaidie Mungu, niishi na wachungaji wa Moravian vizuri. Nisaidie Mungu nisigombane nao. Iko siku watanisindikiza kwenye muujiza wangu. Iko siku watanisindikiza. Iko siku watanisindikiza. Sigombani na mtu, nitawapenda wote, nitawaombea wote. Sitatamani mke wa jirani yangu, sitatamani. Sikiliza, sitaongeza mipaka ya jirani yangu, sitaiba ardhi ya jirani yangu. Iko siku na ardhi yake ataniuzia, nitaweka mabanda ya ng'ombe. Iko siku sina mpango wa kugombana na jirani yangu. Wangapi wanaelewa? Turudi kwenye somo. Turudi kwenye somo. Yaani palipo tufika tufanya twende mbali ni Elisha akasema kaazime mapipa kwa jirani yake. Watu wengi sana hawajajua baraka zikianza ni self service. Yaani Mungu anakubariki sawa sawa na uwezo ulio nao. Yule mama angesema, yani mimi ningekuwa mama yule, ningemwambia Mungu, upako wangu kama kwa Musa uwe juu ya hawa 70, uwe juu ya watoto wangu. Ningekimbia kwenda, yani huku yanajaa, kabla hajajaa pipa la mwisho nimeleta mapipa mengine 8, nakimbia tena kwenda. Ningeenda sakosi ya wachungaji inaitwa Wamujiku kule Mbeya, ningekopa saa hiyo hiyo, ningeenda kujumua madumu yote na mapipa yaliyoko Kahama sokoni, ningepeleka kule ndani. Unisikilize, unisikilize, ningeenda kuangalia lile shimo lile ambalo yale matenki ya maji ambayo nimeweka nyumbani kwangu wanakunywaga maji wale ng'ombe, mifugo yangu, ningedraw maji yote down, alafu ningefunga, ningedeki, alafu ningemwambia ruhusu na mafuta yaende mpaka kwenye masimu tenki. Kwa sababu baraka zinaenda na uwezo wa mtu, zinaenda na maamuzi ya mtu, zinaenda na maamuzi ya mtu, zinaenda na maamuzi ya mtu, mpaka yule mama mwenyewe aliposema vyombo vimeisha, mafuta yaka. Sasa hivi ni yule mama angekuwa na jina lingine kabisa, tungesema Widow Lake Oil, ndiye angekuwa muuzaji wa mafuta dunia nzima hii. Mungu akubariki mpaka upewe jina lingine. Kutoka Luzu uitwe Betheli. Unisikilize, kutoka Simeoni uitwe Petro. Unisikilize, kutoka Yakobo uitwe Israeli. Ngoja. Ngoja. Kazime vyombo vya majirani zako. Kwa ukisikia amri ile inasema usigombane na jirani yako, uwe mwangalifu. Kazi ya jirani, yale mafuta aliazima vyombo, alikiingia yeye. Biblia haisemi kama aliwagawia majirani. Aliuza yale mafuta yote, aliosha vyombo, aliwarudishia. Wangapi wanamuelewa Mungu wa jioni ya leo? Walibaki tu kuangalia, eh? Ni kama kulikuwa na mafuta humu. Akasema haya wahusu. Ngoja, ngoja. Unaweza kufikiri mimi msanii, mimi sio msanii. Lile zoezi hakuna aliyeliona. Kwa sababu Biblia inasema Elisha alimwambia yule mama, ukijaza vyombo ndani, rudisha mlango. Jifungie ndipo uanze. Toto, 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 toto. Akipiga tone yanajaa, yanachemka, tone yanajaa. Toto, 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 toto. Anavinga namna hii. Kwa hiyo hakuna aliyemuona anafanya nini. Nitangaze jioni ya leo, Shetani apigwe upofu. Shetani apigwe uwete na uziwi. Asisogee kwenye muujiza wako. Apigwe upofu, asione mbingu zinafanya nini na wewe. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Shetani apigwe uziwi, asisikie matone ya yule mama mjane, asisikie mapipa yanavyofurumia. Hatujaelewana? Njoo. Kilichokuponza cheo chako cha uinjinia. Mimi sina shida na wewe. Hatujawahi kugombaniana mke mimi na wewe. Nina shida na uinjinia. Wewe ni injinia wa kujenga. Je, unakiri kweli mbele za Mungu mtakatifu kwamba wewe ni injinia wa kujenga? Kama kweli sema ndio, kweli nakiri.
Mjenzi ni Mungu.
Sikiliza vizuri sana. Hawa mainjinia wanasomeaga kujenga, ila kuna vitu vingine na wenyewe hawajui wamevitoa wapi. Hawa kuna kitu mnanishangaza, ukawaambia na wenzio, kuna vitu wananishangaza. Hawa wakitaka kujenga gorofa, alafu ramani ni ya kisasa sana, wanaenda dukani wananunua mabati mapya, alafu nakuta wanazungushia wanapotaka kujenga. Yaani mimi unajua na uinjinia wao nilijua kama utafikiri haziwatoshi. Yaani unakuta wanaanza, afadhali mabati yawe ya zamani. Saa zingine mnachukua mapya kabisa, new kutoka maduka, unakuta wanazungushia namna, wanazungushia namna, alafu unakuta ndio wanaanza kuchimba msingi ili
Usijue.
simtoi hapa mpaka mumpe 10,000 ya soda. Sikiliza, shike mkono, shike mkono hii, shika, pokea hiyo hela, hiyo hela ya kwako. Shika na mikono, unapishana na gari la mshahara na hela weka katikati yenu. Sikiliza vizuri sana. Umetuokoa mkutano wote huu. 10,000 ingetutoa jasho. Umetuokoa. Hela zikuzoee, uwe nazo nyingi. Zikihitajika kama leo uzitoe tena katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Kakae wewe pamoja na injinia wako. Pigia Yesu makofi. Unisikilize. Injinia anasema wanaweka mabati mapya ili usijue kinachofanyika kule ndani. Njoo kwenye neno la leo. Biblia inasema Elisha akamwambia yule mama, jaza vyombo alafu funga mlango. Wangapi wameona mainjinia wanatumia hiyo theory toka wapi? Wamekopi kwa Elisha. Kumbe mainjinia nao ni watumishi wa Mungu. Wapigie mainjinia mahali popote walipo, wapigie makofi. Na wenyewe wana akili za kiroho. Nachotangaza ni hiki. Majirani hawakuambulia mafuta kwa sababu hawakulijua lile zoezi limefanyikaje. Huwezi kusema kwa hiyo hata lita moja ya mafuta hujanipa. Uliyaona wapi? Soma Biblia taratibu, usiwe na haraka. Wangapi tunasafiri pamoja? Yesu anaanzia kwa ulicho nacho. Tumalize semina hii namna hii. Yesu anaanzia na ulicho nacho. Waache watu wakucheke sasa hivi. Wanasema ana kajumba kajabu ajabu tu, tena hana aibu, kako katikati ya mji. Wewe waache tu waseme, waache tu waseme. Kuna jamaa linakuja na milioni 800 linataka kujumua ulipo.
Yatataka kujumua ulipo. Unisikilize, usibishane naye, usibishane naye, usibishane naye. Akifika akupe milioni 800, ondoka pale. Ukichelewa barabara ya Samia inapita pale. Why? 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 Sikiliza, ili mbingu zikubariki, umeomba vya kutosha. Ili mbingu zikubariki, zitaanzia kwenye kanyumba ka udongo uliko nako kalikokaa pale mjini. Wewe ni milionea mtarajiwa, milionea mtarajiwa. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Wewe ni milionea mtarajiwa. Wangapi wanaelewa somo? Yesu alianza na ile mikate mitano, akatazama mbinguni, aliambia namna hii mikate, nyie mikate, sikiliza, sikiliza, mtulie, nataka kuomba. Mimi niliwahi kutengeneza mikate mbinguni ikashuka jangwani. Mimi niliwahi kuwa nyoka wa shaba jangwani. Musa anaelewa, hawezi kuchukia ninachokisema. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 32. Sio Musa aliyewapa ile mikate. Musa ananielewa. Juzi tuliona uzazi wa mama yake Musa unafanana na uzazi wa mama yake Yesu. Watoto wao walikoswa koswa kuuawa. Musa alikoswa kuuawa, Yesu alikoswa kuuawa. Musa alielewa ikulu na Yesu alielewa na fedha za wafalme wa Babeli. Kwa hiyo wale wanaelewana. Nisikize vizuri. Tulikubaliana namna hii. Kwa hiyo Yesu alitazama namna hii mbinguni. Akasema, Mungu, naomba ukumbuke ulinipa upako wa kuwa mkate wa uzima. Naomba hii mikate sasa ikae vizuri. Ikae vizuri. Hawa watu wanaiamini mikate ya Musa. Kwa hiyo naomba ulete namna ya mikate ya Musa. Unisikilize vizuri sana. Yesu angeweza saa ile kutengeneza ile mikate ikawa na uzima, lakini alitengeneza mikate ambayo ukila leo kesho unasikia njaa. Kafuatilie Biblia inavyosema. Kesho yake walimfuata, akawaambia hamunifuati kwa sababu ya neno, mumekumbuka mikate niliyowalisha jana. Wangapi wanakubali kifungu kiko kwenye Biblia? Kwa sababu walisema wewe unatutendea muujiza gani? Kasome Biblia. Walimwambia ili tukuamini, unatutendea muujiza gani? Yesu akachukua mikate akaibariki, ikaongezeka. Wakasema si tulikula ya Musa. Akasema, walimwambia hivyo kabla hajaombea ile mikate. Akasema mlikula ya Musa, ngoja niombe ije tena. Ngoja niombe ije tena. Akaomba ikaja tena. Haikuja ile mikate ambayo mimi nilikula mwaka 93. Mimi nilikuwa na swaga nyingi sana kwa mabinti, swaga nyingi sana. Lakini dozi ya mkate niliyokula mwaka 93 ulikata kiu. Kaangalia kwenye mitandao. Kaangalia kwenye mitandao. Angalia ushuhuda wa mchungaji Mwambeta. Nilikuwa nakunywa gongo. Nilikuwa nakunywa na sute na kangara na uranzi. Serengeti bia zilikuwa ziko. Nilikuwa nakunywa bia za Malawi, ziko shoti namna hii, viko hivi, vinaitwa Carlsberg. Nilikuwa nakunywa Carlsberg kabla sijaokoka. Sikiliza, nisipokutana na Carlsberg, Wanyakyusa tuko mpakani na Malawi. Kwa hiyo tunakunywaga bia za Malawi zinaitwa Carlsberg. Kabla ya mwaka 93 nilikuwa nasikia hamu ya Carlsberg. Yesu aliponiokoa amenijaza Roho Mtakatifu, na leo Roho Mtakatifu sina tena kiu ya Carlsberg, nina kiu ya Roho Mtakatifu, nina kiu ya Roho Mtakatifu. Sikiliza, imeandikwa, tangu sasa msilewe mvinyo, ndani yake mna ufisadi, leweni Roho Mtakatifu. Regina, njoo. Nimepata kizunguzungu juzi juzi, nimeenda Dar es Salaam. Mchungaji mmoja alikutana kwenye ibada yake na kibinti kama Regina.
Kinaimba, kikaimba, kikaimba, watu wanalia huko, kikaanza kunena kwa lugha. Mchungaji akaenda akasema, hey, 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 hey. Acha, sio dini yetu hiyo. Usomi wenu utawaponza. Ndiko nakosali. Ndio maana ibada za asubuhi Jumapili saa 61 ukuwepo na leo ukuwepo asubuhi. Ndio maana. Nisikilize vizuri namna. Mimi naangaliaga watu hasa ninaowafahamu. Jumapili ya tarehe 31 nimwambia mdada mmoja anaitwa Huruma, nikamwambia wewe hujasali. Nisikilize vizuri. Kirimba kile kibinti Dar es Salaam. Yaani kinaimba unasikia vifungo vinakatika. Kinaimba kile kibinti unasikia magonjwa yanaachia. Kinaimba namna hii, kinaimba namna hii. Mkutano ulipoanza kulia namna hii, mchungaji akaenda akasema wewe ndio umeleta tatizo. Nikafikiri namna ya kumsaidia yule mchungaji. Wewe chekaga sana. Iko siku yatakukuta. Upako wa agape unakoelekea ni hatari, hauzimiki. Wako wapi wanaoelewa? Wako wapi wanaoelewa? Wako wapi wanaoelewa? Nikamwambia mchungaji, sikiliza, unajua kilichomkuta huyu binti? Akasema sijui. Nikasema kuna dalili kwa inspection za kiroho, kwa uchunguzi wa kiroho, kilichomkuta Petro na wale mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2, inawezekana the same is meeting the young girl. Kinamkuta. Akasema kwa hiyo, nikasema huyu hajachanganyikiwa mchungaji. Petro alisema tumeleweje saa 3 za asubuhi? Hatujalewa. Nikamwambia mchungaji, mpe muda huyu, mwache aendelee kunena, acha watu wafunguliwe, usikatize muujiza. Kuna watu hawaendi tena Ocean Road, wanapona jioni ya leo. Acha huyo binti aendelee, acha, acha. Kuna watu wanafunguliwa mapepo, acha, acha aendelee. Akasema eti, nikasema ndio. Akanyamaza. Nikamwambia yule binti, liamshe tena, liamshe tena. Upele umemkuta mkunaji. Si unajua ugonjwa tunafanana, ugonjwa tunafanana, kile kichaa cha rohoni tunafanana. Nikamwambia mwanangu, liamshe, liamshe tena, liamshe tena, liamshe tena. Aliimba, aliimba kama nakufa asubuhi. Yale masaa yakajivuta. Unasikia mtu ananena kwa lugha pale. Unasikia asiyejua kunena kwa lugha ananena kwa lugha. Unasikia mtu anafunguliwa mapepo pale. Yaani hakuna anayekemea mwenzio. Unasikia tu hai hai hai, unawaona wale waombaji wanabeba, wanapeleka namna wanabeba. Mchungaji akaniuliza, sasa muda wa kuhubiri? Nasema sijipendi, nahubiri nyuma ya muujiza kama huu, nataka nini? Mungu atafanya kipya kipi? Tusimame tuseme Sara. Yaani mbingu zimeshapita, zimefungua watu, zimeponya magonjwa. Unataka kujishusha heshima, unahubiri nini nyuma? Nikasema tuseme neema, tukasema neema. Kipindi kimeisha. Kaka, wangapi tunasafiri pamoja? Wangapi tunasafiri pamoja? Sikiliza, anzia. Yesu ataanza na wewe ulipo. Usisubiri magari ya Japan. Yesu anaanza na wewe ulipo. Ulipo Yesu ndipo atakapo anza na wewe. Baba mchungaji, nimalize namna hii. Kuna Wakristo wako sasa hivi anajua kusuka nywele twende kilioni. Mnazifahamu? Yaani anza na hizo hizo twende kilioni. Suka hizo hizo. Andika kabisa hapa nasuka nywele za twende kilioni. Anzia hapo hapo. Kwa sababu Yesu anaanzia Na mafuta, chupa ya mafuta ulio nayo ndio anaanzia hapo hapo. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Ngoja. Sasa hivi ni saa 1 kasoro dakika 10. Simama juu. Simama juu. Bukuku njoo tuombe. Moyo wangu, moyo wa Regina, mpe Regina tuona anze. Hafatadaka yule wa kinanda. Hivi injinia anajenga nyumba na kupiga drum. Tumpe Mungu tu utukufu hata kwa ajili ya hivyo. Mainjinia wengine wana nyodo, mainjinia wengine wana kiburi, hawajagi na kanisani. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya injinia huyu hapa. Kwa ajili ya injinia huyu hapa. Sikiliza, kama hujapiga makofi, mtoto wako hatakuwa injinia. Piga makofi ili upako wa injinia uenee kwa wote. Katika jina la Yesu. Wakati huu sasa tulishaomba kwa ajili ya sadaka. Wakati wanaimba, njoo kutoa sadaka.
Moyo
Weka chombo cha sadaka.
wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo
Karibu kwa ajili ya sadaka.
wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, ninataka Bwana, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, natamani nifanane nawe Yesu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, kila nyakati nifanane nawe Yesu, moyoni mwangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu.
Inua mkono wako, inua mkono wako mbele za Bwana, inua mkono wako mbele za Bwana. Yako mambo kadha Roho Mtakatifu anakusukuma ndani ya moyo wako kutamka mbele ya madhabahu ya Bwana. Ili unapoondoka ndani ya moyo wako hakikishe umesema kitu mbele za Mungu, umemwambia Bwana kwa habari ya kile kichache ulichokuwa nacho, kile ambacho ulidhani hakitafaa, kumbe kitafaa. Ile chupa ya mafuta ambayo yule mama alidhani si chochote, kumbe ni muujiza wake. Ile mikate mitano kumbe walidhani sio kitu, kumbe ndani yao ni muujiza mkubwa. Jioni hii ya leo, Nenda mbele za Bwana, mweleze Bwana, mwambie Bwana akutumie, mwambie Bwana akifanya hicho ulicho nacho kuwa msaada, kuwa muujiza. E Bwana, mfalme wa wafalme, Mungu uliye hai, Bwana wetu, jioni ya leo tumekusikia, jioni ya leo tumekusikia. Wewe ni Mungu wa vichache kuwa vingi, wewe ni Mungu unayezidisha, wewe ni Mungu unayefanya vinyonge kuwa vikubwa, wewe ni Mungu mwaminifu sana, wewe ni Mungu wa miujiza, kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa uweza wako, watoto wako jioni ya leo tuna neno na wewe Bwana, watoto wako jioni ya leo tuna neno na wewe mwaminifu. Jioni ya leo usikie kuomba kwetu, tunakuja kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tujaze maarifa, Roho Mtakatifu tujaze hekima, Roho Mtakatifu tusaidie kuchukua hatua, Roho Mtakatifu tusaidie Bwana kuvitumia vile ambavyo umetupa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tuvumilie maneno ya watu, tuvumilie dhiaka, tuvumilie kebehi na hizo kejeli. Mbele yetu umebeba muujiza, mbele yetu umebeba muujiza. Utapita kwa hivyo vichache, kwa watoto wetu huo muujiza, huo muujiza uliotubebea. E Bwana uliye hai, mfalme wa wafalme, una vitu Mungu. Asante kwa sababu baba yetu ana vitu, Mungu wetu una vitu. Ulipowaambia wanafunzi wawape watu vyakula, ulijua Baba anavyo, nasi tunaamini na tumepokea. Baba yetu unavyo, unavyo Bwana, vya kutufaa kwenye biashara, vya kutufaa kwenye huduma, vya kutufaa kwenye ajira zetu. Unavyo vingi Bwana, unavyo Mfalme, tusaidie tukuamini wewe unavyo Bwana. Uliyewapa mana kule jangwani, ndio uliyetoa ile mikate na ndio unaweza kutupa jioni ya leo. Asante kwa wema wako, asante kwa wema wako. Afya zetu Bwana, unaweza ukatusaidia tukapona magonjwa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni baba yetu, tunakutukuza kwa siku ile ya kwanza tarehe 31, mkono wako haukupungua, haukupungua Bwana. Siku ya pili haukupungua, na siku ya tatu na siku ya nne na siku ya tano, ya sita na ya saba. Leo tumeona Bwana nguvu ya Omega, pako wa Omega, mafuta ya Omega kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, utukufu ni wa kwako, heshima ni ya kwako, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu tunakutukuza peke yako, katika jina la Yesu.
Moyo wangu nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Hebu omba kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wametumika tena katika madhabahu yake. Omba kwa ajili ya mchungaji ambaye ataondoka. Shukuru Mungu kwa ajili yao. Nyosha tu hata mikono kwa ajili yao, waombee, wafunike kwa damu ya Yesu. Kataa roho za kisasi. Omba kwa ajili ya safari ya mchungaji kurudi tena nyumbani kwa ajili ya huduma. Shukuru Mungu hata kwa kila huduma ambayo imefanyika. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakuhimidi na kukutukuza kwa ajili ya neema hii kubwa ambayo umeiachilia kwetu kupitia watumishi wako hawa, Mchungaji Mwambeta na mtumishi wako Meshaki. Tumepokea Bwana baraka, tumetiwa nguvu, tumeimarishwa, tumefunguliwa akili na ufahamu wetu, tumeyaelewa na maandiko yako Bwana, tumeinuliwa, tumefanikiwa. Baba, asante kwa kila kitu ambacho Bwana tumepokea kutoka kwako, siku ya kwanza na siku ya pili, siku ya tatu, ya nne na ya tano, ya sita, ya saba, mpaka leo siku hii ya 8. Hakika tumeuona ukuu wako, hakika tumeyaona baraka zako. Tunawainua na kuwaleta mikononi mwako. Ni wanadamu kabisa, wametumika katika Mwili pia wamechoka, wakati mwingine wamesikia udhaifu na uchovu, lakini tunaomba nguvu mpya tena ndani yao, upako mpya tena ndani yao, mafunuo mapya tena ndani yao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nguvu zako Bwana zikawatamie, uwepo wako Bwana ukawafunike, watokapo na waingiapo, walalapo na watembeapo, waketipo na waondokapo, kila mahali uwepo wako Bwana uwafunike, ukae pamoja nao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaweka ulinzi wako Bwana kwenye maisha yao ya kiroho ya kimwili, katika njia zao, kwenye hatua zao, kwenye mapito yao, kwenye familia, katika huduma, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye uzao na kwenye ndoa. Naweka ulinzi wako Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, damu yako ya msalaba ikawafunike, ikawalinde, ikawatetee kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho za kisasi tunazinyamazisha kimya kwa damu ya Yesu, hazina mamlaka tena. Kila mashambulio, kila matamko tunayabatilisha kwa damu ya Yesu. Hayana mamlaka juu yao, hayana mamlaka kwenye vyombo vya usafiri ambavyo mtumishi wako atavitumia kutokea hapa mpaka afikapo nyumbani. Damu yako Bwana ikanene mema, damu yako Bwana ikawalinde, damu yako Bwana ikatakase njia na mapito watakayopita. Nguvu zako Bwana ziwafunike. Bwana, wape utulivu wa kutosha wa kiroho na wa kimwili, ukajifunue kwao. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya kusanyiko hili lote. Sante kwa ajili ya wababa, sante kwa ajili ya wamama, sante kwa ajili ya mabinti na vijana, watoto kwa wazee. Ninakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo mioyo yao imepondeka na kunyenyekea kwako, na hata wamesogea kwenye madhabahu yako. Uwajaze maarifa, uwajaze roho ya hekima, maarifa na ufahamu itokayo kwako juu mbinguni. Uwapake mafuta, ukawatendee sawasawa na mahitaji ya mioyo yao, asione kupungukiwa hata mmoja, kwa sababu alikuja madhabahuni pako. Mungu ukawainue, Mungu ukawazidishe, Mungu ukawafanikishe, Mungu ukatembee pamoja nao, kila watakalolifanya kwa neno au kwa tendo likapate kufanikiwa. Neno lako ambalo ni msingi wa maisha yetu, wa kazi zetu, wa mipango yetu, wa njia zetu, wa utumishi wetu, wa kila tunachokifanya, likasimame juu yao, likathibitika kwenye maisha yao, ukalithibitishe Bwana katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Sante kwa kila mmoja alivyosimama na kupokea mbele zako Bwana. Sante kwa ajili ya utumishi wa kila mmoja. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Sante kwa uaminifu na upendo wako. Pokea shukrani, sifa na heshima tunakurudishia wewe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana akakubariki na kukufanikisha katika mambo yako yote utakayoyafanya kwa neno au kwa tendo. Mungu akuzidishe, Mungu akukuze, Mungu akuinue, Mungu akutendee sawasawa na haja ya moyo wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana, na niwakaribishe. Mchungaji Mwambeta ataondoka. Yesu yupo madhabahuni hapa usiku na mchana kukuhudumia. Karibuni, tutaendelea na Morning Glory pamoja na Evening Glory na huduma zingine. Bwana wabariki, wahudumu msitoke, baadaye tutahitimisha hapa. Niwatakie baraka za Bwana. Mungu awabariki sana.